Na watu zitakuwa moja watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamuna chakula wala mavazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko yanatuambia watoto watatawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanaendelea kukemea Gen Z, Gen Z, wanakemea Gen Z. Ni Mungu amewaachilia Gen Z watawale. Bwana asifiwe. Gen Z imewekwa kwa ajili ya kutawala hao wazee, sababu mawazo yao yamekuwa maovu, mawazo yao hayasikii Mungu tena, yanasikia pesa, hawataki ushauri. Kumbuka katika Biblia kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Sulemani. Sulemani lichakuwa alikuwa na hekima, alitoka katika mikono ya Mungu, akafuata mawazo ya vijana badala ya kufuata mawazo ya wazee. Wazee siku hizi hawataki kufuata mawazo ya wazee wenzao, wanafuata mawazo ya watoto. Ndio maana watoto wamewachiwa kuwatawala. Hata kwa nyumba unaona mtoto anatawala mzazi, mtoto anaambia mzazi venye anafaa, sio mzazi ambie mtoto leo faa hivi. Ndio maana hata wengine mtoto ametoka katika nyumba ambayo iko na baba na mama, lakini anatoka uchi. Sababu ya nini? Ametawaliwa. Sababu ya nini? Mzee ama mama hawezi akakemea yule mtoto, ni roho imewachiliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo ingine inapofanyika ni unabii unaotimia. Unabii unapotimia, wewe ni nani upinge? Sababu katika maandiko, katika kitabu ya Mathayo 24 inatuambia nyakati za mwisho tutaona mambo mengi. Tutatokea na manabii wa uongo, tutatokea mambo unasikia hiki kiko hapa na pale, lakini hao yote unapoyasikia, kama uko na roho wa Bwana usiamini, usiyafuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafuata Mungu, hatufuati watu. Unapofuata sauti ya Mungu, wewe umebarikiwa, lakini unapofuata sauti ya watu inamaanisha there's something wrong in your spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufuate sauti ya Bwana, tusifuate sauti ya